Watukufu wa Islamu, jambo hili lipoje na wanawachuoni wanalizungumzia vipi jambo hili la mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutamchukua mwanawachuoni mmoja, mwanawachuoni ambaye ni mkubwa sana, anaitwa Al-Imamu Suyuti. Al-Imamu Suyuti ni mwanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa na ametunga vitabu vingi. Moja katika vitabu ambavyo amevitunga ni ile tafsiri ya Jalalain, kwa sababu waliotunga tafsiri ile ni wanawachuoni wawili, akiwepo yeye Imamu Suyuti. Imamu Suyuti ametunga kitabu chake Sababu Nuzul. Imamu Suyuti ametunga kitabu cha Sababu Nuzul. Na Imamu Suyuti huyu ni hafidh, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa na ilmu nyingi sana. Amehifadhi hadithi 300,000 kwa sanadi na matni ya hadithi Imamu Suyuti. Kwa hiyo Imamu Suyuti ana maneno mazuri katika kuelezea jambo la maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chake kinachoitwa Al-Fatawa, Al-Hawi lilfatawa, Al-Hawi lilfatawa, kitabu cha Imamu Suyuti. Katika yale maneno aliyozungumza Imamu Suyuti anasema, faqad waqa'a as-su'al an amali al-maulidi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika bila shaka yamepatikana maswali mingi kuhusiana na matendo au na kitendo cha kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii amali ya maulidi, masala mengi yameulizwa kutokana na jambo hili. Jambo hili likoje? Fi shahri Rabi'il Awwal, katika huu mfungo sita huu masala yameulizwa. Ma hukmuhu, ni ipi hukumu yake? Hukumu ya mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu, hukumu yake ikoje? Min haythu shar'i, katika upande wa sheria. Katika upande wa sheria, hukumu ya kusherekea mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu yake ikoje katika upande wa sheria? Wa hal huwa mahmudun, je, jambo hili la kuzaliwa au kusherekea mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo linasifiwa au madhmumun, au ni jambo ambalo halifai kwa maana linatukanika? Wa hal yuthabu fa'iluhu, je, analipwa thawabu yule mwenye kulifanya au la, au halipi thawabu yule mwenye kulifanya? Kwa hiyo ni swali ambalo Imamu Suyuti anaelezea katika kitabu chake, kisha akasema indi, kwangu mimi, kwa maana yeye anaelezea anna asla amali lmaulidi sharifi, hakika asli ya amali lmaulidi sharifi alladhi huwa ijtimau nnas, hayo mazazi kwa maana kwamba ni kukusanyika watu, watu wakakusanyika kama tunavyokusanyika siku zote. Walipokusanyika wale watu wakawa wakasoma Qur'an, wa qira'atu ma tayassara min alquran, kwa maana wakasoma kile ambacho ni chepesi katika Qur'an, kama tunavyofanya hivi, watu wakakusanyika, na baada ya kukusanyika tasema kwamba mtu mmoja asome Qur'an, atasoma Qur'an. Baada ya kusoma Qur'an, Imamu Suyuti ndo anaelezea wa riwayatul akhbari alwarida, na kutolea habari zilizokuja, kwa maana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakawa wanaelezeana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa vipi, alikuwaje, akhlaki zake zilikuwa vipi, riwaya zile ambazo zimekuja, watu wakatoleana visa vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mabdai amri nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mwanzo wa jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwanzo Nabii Muhammad jambo lake lilianza vipi, alikuwaje, Uislamu wake alianzaje, watu wakatoleana visa kama hivyo. Wama waqa'a fi maulidihi min alayat, na yale yaliyopatikana katika mazazi yake Min alayat, katika miujiza, kwamba kuna miujiza ilipatikana katika mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miujiza mikubwa, watu wakaelezana katika ile hadhara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kufanyika haya yote, thumma, kisha yumaddu lahum simat, wakakunjuliwa wao vyakula, vikakunjuliwa kwa wao vyakula, yaakulunahu, wakawa wanakula, wakawa wamekula vyakula vile kama inavyofanyika katika maulid. Wayansarifuna min ghairi ziyadatin ala dhalika, baada ya kufanya hivyo haya tuliyoashiria yote, wakaondoka pasina ya kuzidisha jambo lolote katika haya tuliyoeleza. Akasema Imamu Suyuti, huwa min albid'i alhasanati allati, hayo mazazi kama hayo kusherehekea kama hivyo ni katika bidaa nzuri ambayo yuthabu alaiha sahibuha, hulipwa kwa bidaa hiyo yule mwenye kuifanya. Kwa maana ukifanya kitendo kama hicho wewe utalipwa. Na tunaposema bidaa, aliposema bidaa kwa maana kwamba wakati yanaanzishwa utaratibu kama huu, hakuna aliyofanya aliyosherekea kwa utaratibu kama huu huko nyuma, kwa sababu haya mazazi ya kusherekea kama hivi yalianza karne ya tano, yalianza karne ya tano hijiria. Kwa hiyo ukihesabu mpaka sasa ni miaka karibia 900 jambo hili linafanywa kama hivi tunavyosoma Qur'ani, sijui hivi hivi yakafanyika kama nilivyoeleza. Kwa maana huu utaratibu, lakini mazazi ya kusherekea yalikuwepo, watu walikuwa wakisherekea kwa namna zao, lakini hili jambo hili la kusherekea kama tunavyosherekea hivi, hili lilianza karne ya ngapi? Ya tano baada alhijra. Kwa hiyo Imamu Suyuti akaelezea lima fihi min ta'dhim, kwa yale yanayopatikana katika kutukuza heshima ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ta'dhimi qadri nabii sallallahu alaihi wasallam wa idhhari alfarhi, na kudhihirisha furaha, wal ibshar, na kudhihirisha ile bishara, bushara nzuri. Anasema yote haya ni katika mambo mazuri ambayo yanatakiwa yafanyike katika mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa awwalu man ahdatha fi'la dhalika, na wa kwanza ambaye ameanzisha kitendo hiki ambacho tumekieleza cha kusoma Qur'ani, cha kukusanyika watu, cha kutoleana akhbari zilizokuja, wahalumajara. Wa kwanza kabisa aliyoanzisha kitendo hichi Sahibul Iribla, ni bwana mkubwa huyo, anaitwa Sahibul Iribla, ambaye huyu alikuwa ni Malikul Mudhaffar, alikuwa yeye ni mfalme wa kabila la Mudhaffar huko sehemu ya Iribla huko, alikuwa yeye ni mfalme katika kabila la nini? La Mudhaffar. Huyu ni yeye ndo wa kwanza aliyoanzisha desturi hii ya kuanzisha watu wakakusanyika wakasoma Qur'ani wakaelezeana habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa halumajara. Naye ni Abu Sa'id al-Kawkabari, anaitwa Abu Sa'id al-Kawkabari, jina lake ni refu, hatuna haja ya kuelezea. Kwa hiyo huyu yeye katika sifa zake alizokuwa nazo, yeye sifa yake aliyokuwa nayo ahadul amlakil amjadi, ahadu amlakil amjadi, yeye alikuwa ni mmoja katika wafalme wa miji. Wale wafalme wa miji, yeye ndo alikuwa, yeye ni mfalme katika miji hiyo. Wa kubarail ajwadi, na yeye alikuwa ni mmoja katika wale wakubwa wa ambao wenye ukarimu wa hali ya juu sana, walikuwa ni mkarimu sana huyu mfalme. Kwa hiyo yeye wakana ya'malu al-maulid ash-sharifa, na alikuwa akifanya maulidi hii tukufu fi Rabi'il Awwal, katika huu mfungo wa sita huu alikuwa akifanya maulidi yake. Na taarifu ya huyu bwana, alikuwa yeye ni mtu kana shahman shajaa, alikuwa ni mtu mwenye ushujaa, ni mtu mwenye ushujaa tena akilan, alikuwa ni mtu mwenye akili vizuri. Adilan, alikuwa ni mwadilifu.
Aliman, alikuwa ni mwanachuoni. Kwa hiyo alikuwa ana sifa nzuri kabisa katika mujtamai aliyokuwa akimtumikia. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo huyu alifanya maulidi nyingi sana kwa design ambayo tumeielezea, lakini huyu bwana siku moja alikuwa akifanya maulidi yake kama kawaida. Kwa hiyo alipokuwa akifanya ile maulidi, alikuja mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Abul Khattab ambaye anaitwa Ibn Dihya. Ibn Dihya ni mwanachuoni, ni hafidh. Alikuja katika sehemu za kutoka mbali, akaja katika mji wa bwana huyu mkubwa. Kwa hiyo alipokuja huyu Ibn Dihya, kwa sababu ni mwanachuoni na akahudhuria katika maulidi zile, alichokifanya huyu Ibn Dihya alitunga kitabu kuhusiana na jambo hili la maulidi. Kitabu kile samahu, alikiita At-Tanwir fi Maulidi al-Bashir an-Nadhir, alikiita kitabu hiki kwa jina hili. Kwa hiyo baada ya kukitunga kitabu hiki, yule mfalme alimpa ijaza bi alfi dinarin, kwamba kwa alfu dinari, kwamba yule bwana alipotunga basi, kama watu wanavyopeana ijaza na nini, ukifanya jambo zuri basi unapewa ijaza, bana, nakupa kitabu changu hiki, lakini nipe kitu fulani niweze kukupa hiki. Kwa hiyo huyu mwanachuoni alimtembelea na alikaa akafanya ukazi kwa bwana huyo mkubwa mfalme. Lakini katika ajabu ambayo utaona kwamba huyu bwana alikuwa ni mkarimu, kama anavyoelezea qala Ibn al-Jawzi fi Mir'ati Zaman, amesema Ibn al-Jawzi fi Mir'ati Zaman, katika kitabu chake Mir'ati Zaman, ukienda utaona maneno haya, anasema kuelezea sifa za huyu mfalme ambaye alikuwa akifanya maulid ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema haka baadhi man hadhara simata au simata, wameelezea baadhi ya wale ambao walihudhuria ile mesi ya chakula au ile karamu ya chakula iliyofanyika na yule mfalme, wale waliohudhuria katika ile simat, chakula kile kilichotengenezwa kwa ajili ya wageni wake, fi baadhi almawalidi, katika zile baadhi za mawalidi ambazo amefanya yule bwana, aliandaa nini? Annahu adda fi dhalika asimati, aliandaa katika hizo karamu au katika hicho chakula aliandaa nini? 5000 ra'si ghanami mashwin, aliandaa mbuzi na kondoo. Ghanam inakusanya mbuzi na kondoo. Aliandaa kondoo 5,000 kwa ajili ya hadhara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kondoo 5,000 wakachinjwa, tena mashwini, waliookwa vizuri, wameokwa vizuri kwa ajili ya kufanya karamu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wa asharata, na aliandaa alfi dajaja, ashara dajaja, aliandaa nini hawa kuku hawa 10,000 wa ashara dajaja, na aliandaa hawa kuku 10,000 katika karamu yake. Wa mi'ata faras, na vile vile aliandaa farasi 100. Farasi wanaliwa, ifahamike farasi wanaliwa. Na vile vile aliandaa wa 30,000 sahan hulwi, na aliandaa sahani 30,000 za vitu vitamu. Hiyo ndo hadhara yake, jinsi alivyoiandaa huyo bwana mkubwa huyo, jinsi alivyokuwa. Na waliohudhuria katika ile maulidi hiyo, wakana yahdhuru indahu, na walikuwa wakihudhuria kwake yeye katika hiyo maulidi yake, ayanul ulama wal a'yan, wale ambao ni chemchemi za wanawachuoni, kwa maana wanawachuoni wa kikweli kweli walikuwa wakihudhuria katika nini? Katika ile hadhara ya maulid, wanawachuoni ayanul ulama walikuwa wakihudhuria ayanul ulama, yani wale chimbuko za wanawachuoni wale walikuwa wakihudhuria katika nini? Katika ile maulidi ya bwana mkubwa huyo, mfalme huyo, walikuwa wasufia na watu wa tasawuf. Ni kama alivyosema Tanazzalu almalaikatu waruhu. Kwa hiyo kuonesha watu wa tasawufi, ametaja wanaochuoni kwa ujumla, lakini akawataja watu wa tasawufi kwa maana kwamba watu wa tasawufi wako kima cha juu sana. Kwa hiyo walikuwa wakihudhuria katika hadhara ya nani? Ya huyo mfalme, na alikuwa akifanya sasa, akiwaheshimu wale wanaochuoni na kuwanyenyekea, na vile vile na alikuwa akiwafanyia lisufia wale watu wa tasawufi samaan, akiwafanyia nini? Samaa, kwa maana watu wanaimba sauti nzuri kwa ajili ya kumsifia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'malu lisufia samaan, na anafanya yule mfalme kwa ajili ya watu wa tasawuf anawafanyia samaa. Samaa, unasikia kwamba leo kutakuwa kuna samaa. Samaa ni sauti nzuri za kumsifia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio zinaitwa samaa. Anaanza muda gani? Min adh-dhuhri ila alfajri, anaanza muda kama huu wa adhuhuri, baada ya kumaliza swala, ila alfajiri, mpaka alfajiri ni samaa tu. Ikifika muda wa swala wanaswali, wakimaliza kuswali wanaendelea na maulid mpaka inafika alfajiri, wanafanya kazi hiyo kubwa. Kwa hiyo hii ndiyo maulidi ambayo aliyokuwa akiifanya huyo Malikul Muzaffar, alikuwa akifanya kwa hali kubwa sana. Na wakasema kwamba ile maulidi yake namna alivyokuwa akiiandaa kwa mwaka, alikuwa anatumia dinari 300,000. Dinari 300,000 ni hela nyingi sana. Yaani kwa mwaka alikuwa anatumia dinari 300,000. Dinari 300,000 ukipiga kwa sasa hivi thamani ya sasa kwa haraka haraka unaweza ukakuta ni milioni mia na pointi huko, milioni 100 na pointi zinafika hizo dinari 300,000. Wakanat lahu daru dhiyafa, na alikuwa ana nyumba ya wageni kwa wale wenye kufika katika maulid. Kwa hiyo wakija watu, ana nyumba ya kuandaa wafikie pale bila kupata tatizo lolote. Min ayi jihad, kutoka sehemu mbalimbali na kutokana na nafasi yako. Kama wewe ni mfalme, kama ni una cheo fulani, utafikia mahali pazuri, utakaa. Hayo ndio maulidi ambayo yaliyokuwa yakifanywa na mfalme huyo ambaye tumemwashiria hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na jambo hili alikuwa akilifanya kama nilivyosema mwaka huo 500 na pointi. Ndio maana utaona wakina Imamu Nawawi wamemuelezea sana huyu mfalme, wakina Ibn Hajar wamemuelezea sana mfalme huyu, wa Abu Shama shekhe wa Imam Nawawi vile vile amemuelezea mfalme huyu kwa namna alivyokuwa akifanya maulidi yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yote na yote kwamba leo ni siku kubwa, kwa hiyo tujitokeze kwa ajili ya kuadhimisha maulidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si siku ya kukosa, ni siku ya kujikurubisha kwa kutoa sadaka, ni siku ya kujikurubisha kwa kufanya mambo mema, ni siku mradi umenzi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila kheri ambazo alikuwa akizifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni siku kubwa sana, na vijana wadogo wadogo nimeshaeleza kwamba waliohudhuria hadhara hii ni nani? Wanawachuoni wakubwa, na hakuna aliyopinga zama hizo, hakuna aliyopinga katika zama hizo kwamba wakasema jambo hili ni jambo baya, hakuna wanawachuoni mpaka kuanzia enzi hizo mpaka leo miaka 900 jambo hili linafanyika. Jambo hili la maulidi, mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa staili niliyoeleza, lakini mazazi yalikuwa yakifanywa tokea zamani, lakini kwa staili hii niliyoeleza ndiyo ilianza hivyo, huyo mfalme ndiyo aliyoanzisha. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.